Kulikoni bosi wangu?
Walai mambo makubwa, ni weekend yenye shughuli nyingi sana.
Naam. Ndio.
Starlets wapo Cameroon, watacheza Jumapili dhidi ya Indomitable Lionesses, alafu Jumanne mkondo wa pili.
Naam.
Hii ni safari ya kuelekea WAFCON.
Wa naam.
WAFCON. Alafu ligi hapa nyumbani mechi chungu nzima.
Ndio.
Nilikuwa naangalia mechi kubwa sana, Ingwe dhidi ya Polisi.
Ndio.
Kama atapoteza huu mchezo sidhani kama atakaa.
Naam.
Mechi yao ya mwisho dhidi ya Muhoroni nilikuwa uwanjani Kasarani, ikaishia draw. Mashabiki walikuwa wanaimba Tom Juma must go, Tom Juma must go. Sasa na nilikuwepo na katibu na chairman, kumbe pana mpasuko baina ya chairman Shikanda ambaye anaunga mkono Juma na katibu Gilbert Agulu ambaye inadaiwa anawatia chachu mashabiki dhidi ya Juma.
Juma, all right.
Imebidi Ingwe itoe statement ikasema tunamuunga mkono. Ukiona timu imetoa statement kwa tunamuunga mkono nini, hali yake toabani.
Kwamba tunamuunga mkono mkufunzi, lipo jambo kweli.
Kwa hiyo akapoteza huu mchezo, hali ngumu.
Naam.
Polisi wamefanya usajili mzuri, mechi yao ya mwisho walikwenda draw dhidi ya Shabana.
Naam.
Shabana nimeona watakuwa na mchezo mgumu dhidi ya K-Sharks. K-Sharks wao waliopiga KCB. Shabana wamecheza mechi tatu.
Naam.
Ajabu ni kwamba mechi hizi tatu wanafungwa bao dakika 90.
Ndio.
Mechi ya ufunguzi dhidi ya Murang'a Seal wanafungwa dakika 90.
Naam. Ndio.
Mechi ya pili dakika 90 wakaenda draw.
Naam. Ndio.
Ya mwisho iliyocheza juzi, maanake wamedraw na Talanta na vijana wa polisi wanafungwa dakika 90.
Naam. Ndio.
Na kwa hiyo kocha Samuel Okoth alifanya hilo kazi. Bandari watacheza dhidi ya KCB, angalau walipata ushindi dhidi ya Ulinzi, mambo si mabaya sana sana.
Naam. Mbaraki kule.
Mbaraki.
Ndio.
Nje ya nchi nafikiri mechi kubwa Man U dhidi ya Burnley. Kwa nini nasema hivi? Eti kuna picha kwenye mitandao, yeyote ambaye anakwenda kucheza na Man U wanapokezana vigongo.
Ndio.
Brighton alimpa Bayern. Sasa picha imejitokeza Bayern amempa Burnley.
Anampa nani? Ili aendeleze kipigo.
Na Burnley ina alama hii moja.
Naam. Ehe.
Ili draw mechi yao ya mwisho na Forest.
Naam.
Na kocha wa Burnley wajua ni nani?
Ah, Vincent Kompany.
Alokuwa captain wa Man City.
Ndio.
Kwa hiyo anaviona kama atapata ushindi dhidi ya Man U utakuwa ushindi mkubwa.
Naam.
Ten Hag amesema alipopewa kazi aliambiwa asafishe uozo.
Ndio.
United kulikuwa kumeoza sana.
Naam.
Kwa hivyo anasafisha safisha, anasafisha safisha.
All right.
Watu wanazungumza mengi. Kwa hiyo nahisi hii si mechi ya United kupoteza.
So kusafisha ni kupoteza ama kusafisha ni vipi?
Kutakuwa na mengi wakati kuna safisha safisha.
Oh, so ndo maana mtapigwa sana.
Casualties on the way.
Ah.
Kupigwa sana kipi? Ligi mchezo wa mechi tatu.
Si ndio kupigwa hivyo?
Vipi?
Ya kwanza mwapigwa, ya pili mwapigwa, ya tatu mwapigwa.
Bilimia tunazungumzia masuala ya michezo.
Tulikuambia ya kandanda.
This is so technical.
You know, usikize wajuzi, weledi, magwiji.
This is scientific.
You know?
These are statistics.
Hii si kubwatuka tu. Hasani.
Hapa tu sio chopolo na kuku.
Na Hasani, kabla uende mtandaoni.
Naam. Na ngoja na kabla hujaniuliza hilo, mechi kubwa pia EPL ni London Derby.
Naam. All right. Arsenal dhidi ya Spurs, ndio.
Arsenal dhidi ya Spurs. Spurs mpaka sasa wamekuja vizuri.
Ndio.
Ukiangalia wao na Man City wapo pale na kina Liverpool.
Kocha anafanya kazi nzuri sana.
Kazi nzuri, alikuwa coach of the Maddison,
Wamefanya usajili wa kina Maddison wazuri sana. Maddison yuko Everton.
Everton, lakini
Naam.
Wanapiga lini?
Maddison yupo na Son ndiye captain na walimchukua Perisic, lakini ana jeraha, atakuwa nje msimu mzima.
Maddison yupo. All right. Naam. All right.
Kocha wao alikuwa coach of the month na Richarlison kalifunga goli.
Richarlison wakati wake wa kung'ara. Naam. Zuri.
Unakumbuka kuna habari kubwa England, Spurs ikicheza mechi yao ya mwisho dhidi ya Sheffield United, dakika ya 90 Sheffield wakafunga bao.
Naam. Ndio. Naam.
Kuna bwana moja kwenye bet ilifaa ondoke na pauni zake kadhaa, aka cash out.
Ndio. Naam.
Baada ya ku cash out, Spurs ikafunga mabao mawili haraka na ikashinda.
Mawili dakika za mwisho mwisho, lala salama, wakapata ushindi. Naam.
Kwa hiyo mechi ni chungu nzima, lakini ulikuwa na swali.
Naam. Na swali manake mtandaoni leo pale X watu wamebisha sana, wamelizungumzia Azam fake deal. Nini kinafanyika?
Wajua ni gumzo ambalo tutakuwa nalo kwenye mikiki ya spoti.
Naam.
Kwa sababu wenyewe tumewauliza ligi wanaanza kupeperusha lini.
Naam.
Wamesema wataanza na dabi Gor Mahia na Ingwe msimu ujao, mwezi ujao.
Ndio. Mwezi ujao, sio? Naam.
Lakini kuna chokoza chokoza, baadhi ya wenye viti wa vilabu hawajauona huo mkataba, ni kama wanasukuma kama kondoo vile kwenda kichinjioni.
Naam. Ndio. Naam. Ndio.
Ushafahamu?
Naam.
Wao wenyekiti wachache ndio walikuwepo kwenye ule uzinduzi.
Naam.
Sasa wanasema hivi kwamba hawajauona huo mkataba.
Ndio.
Sasa wewe utatiaje sahihi kitu hujakiona?
All right.
Yaani unaambiwa tu tia sahihi bwana.
Naam.
Yaliwahi wafika wakati wa Star Times, yaliwafika wakati wa Betika, unakumbuka?
Ndio.
Sasa wamekuwa makini na baadhi wamekwenda mahakamani na wakili ametoa amri huo mkataba wapewe wenye viti mbalimbali vilabu wauangalie ni kiwango.
All right. Naam. Naam.
Maanake hakutaja siku hiyo Rais Kwenye uzinduzi ni kiwango gani kila timu itapewa.
Mm.
Oh, mwenyekiti wa vilabu vyetu hutuangusha.
Alright.
Usiangalie tu ni kiwango gani utapewa, angalia pia ule mkataba unasemaje, unaweza ukajiondoa namna
Value.
Nasemaje wadau,
gani.
Ehe.
nasemaje kauleni?
Naam.
Are we going to see another ambulance ambayo itakuwa ionekani ama ile Obivan?
Ilikuwa Obivan Bili, ambulance gani?
Sasa hivi watu wamejanjaruka, tunaelekea uchaguzi Februari.
Manake wewe ulituambia hapa, ulikuwa umeketi kiti hiki hiki, ukatuambia kwamba dili la SuperSport lilikuwa zuri.
Eh. Mm.
Manake apparently inasemekana kwamba vilabu wakati ule ulikuwa unapata 700,000, unapata karibia 9, unapata 8, 6 point something mpaka 8 point something.
Mm. Karibia 9. Mm. Mm. Yaani kwa mwezi kama mpabaya kuna timu inatoka na chini ya 700,000.
Ndio hivi.
Mm. Sasa hapa ndo hawajajua, hawana habari huo mkataba kila mmoja anapewa kiasi gani.
Alright. Alright.
Ni yale yale uliona Lazio juzi ikicheza na Atletico Madrid, dakika 94 yule goalkeeper wao akiwafungia bao akisawazisha.
Naam. Bao na kichwa.
Nafikiri amekuwa goalkeeper wanne kufunga kwenye klabu bingwa bara Ulaya.
Naam. Ndio.
Ni bao ambalo limewatia watu kiwi.
Dakika ya 94.
Sasa ndo huu mkataba nafikiri wamesema tuone mwanzo ndio tuje tutie sahihi.
Ndio. Mm. Ndio.
Kwa hiyo ukisikia nasema jambo, tukio laja.
Jua lipo jambo.